Ikiwa ni habari za Afrika Mashariki, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu nchini Kenya, Ferdinand Waititu ameagizwa kulipa faini ya shilingi za Kenya milioni 53.5 au kukaa jela miaka 12 baada ya kupatikana na hatia mashtaka yanayohusiana na ufisadi. Mwanahabari wetu Dennis Chisaka akiwa Nairobi na taarifa hiyo.
Waititu na mkewe Susan Wangari walipatikana na hatia ya ufisadi, mkewe akiagizwa alipe shilingi 500,000 au akae gerezani kwa mwaka mmoja. Wafungwa wote wawili walizuiwa kushikilia ofisi yoyote ya umma kwa miaka 10. Hakimu mkuu Thomas Nzioki alitoa uamuzi huo.
In default, 2 years imprisonment. Still on count one, on count number 1, under the provisions of section 48(1) of ACECA, you pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Nzioki aliagiza wafungwa hao wapelekwe katika gereza la eneo la viwandani. Baada ya hukumu hiyo, Waititu na washtakiwa wenzake walishtakiwa kwa udanganyifu, kuchukua mali ya umma, ufujaji wa pesa na matumizi mabaya ya ofisi kutokana na madai ya kutoa zabuni kwa kampuni inayomilikiwa na familia ya Waititu.
Accused person, a fine of 500 shillings in default, you serve 12 years, you serve 12 months imprisonment. For the second accused person, Susan Wangari Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you'll carry.
Nzioki alisema upande wa mashtaka ulithibitisha kuwa Waititu alikosa kushughulikia maadili ya utawala wa kitaifa na kulinda pesa za umma alipopokea shilingi milioni 25 ili kutoa zabuni. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Muda mchache ujao tunarejea.